Jambo la pili ambalo linawajibisha kukoga, athani iltiqa alkhatanaini, kukutana kwa khatanaini. Sijui nisemeje, maana sio ngozi mbili. Khatan ni ngozi, lakini ngozi inaitwa khatan ni ile ya kwenye sehemu za siri, na ndio maana mtu akitahiriwa pia inaitwa khatana, Ametahiri, khatana. Yani khatan ni ile ngozi ambayo iko kwenye ile sehemu ya siri juu. Jamaa nafahamika, sijui nataka mpunguze makali, lakini sijui napunguzaje. Nikishindwa nitachana katikati, sawa eh? Khatan ni ile ngozi kwa upande wa mwanamme pale anapotahiriwa, tunaita kichwa, sawa eh? Ndio khatan. Kwa mwanamke ni ile ngozi ya pale kwenye mlangoni. Nikisema mlangoni nimefahamika, ndio khatan, pale mlangoni pale. Ukianza kuingia tu kidogo, sio pale juu ya mlango. Juu ya mlango sio khatan kwa mwanamke. Lakini ukitoka pale mlangoni pale, yani sentimita chache tu tayari ni khatan. Sasa zikigusana hizi khatan, hapa hakuna lazima mpaka mvua inyeshe. Tutoke kule tulikotoka kwamba sijui mpaka mtu aone manii sijui, twaingia hatua ya pili kwamba jambo la pili linalomwajibisha mtu kukoga, iltikau alkhatanaini, kugusana kwa hizo khatan mbili. Nisaidieni, tuwaita nini? Shafahamika eh? Basi utatafuta lugha wewe mwenyewe useme. Kwa zikigusana hizo sehemu, kule kwenye vitabu fikihi wanasema ilajul hashafati, eh? Wanasema kuzamisha kile kichwa walau qadariha, hata kwa sehemu ndogo tu, yani ukiingiza sehemu ndogo tu ile kichwa ile, basi tayari wewe ushajibika. Ufanyeje? Ukoge. Inna Allah la yastahi min alhaqi. Hatutukani jamani, maana wengine vipi? Kwa hiyo itiqai alkhatanain, kukutana kwa hizo khatan mbili, ngozi mbili hizo ambazo tushazijua, zikikutana hizo watu wakoge. Ai yani taghyibu alkhashafa, kuzamisha kile kichwa, fil farji, kwenye uchi wa kike. Wa in lam yahsul inzal, hata kama hakukupatikana kushusha manii. Inzal yani kuteremsha manii, hata kama haikupatikana hiyo, ukiingiza tu ile basi tayari. Wa in lam yahsul inzal. Kwa ushahidi gani? Likauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu waliposema, wa in kuntum junuba fatahharu, mukiwa mna janaba basi mkoge. Na janaba kawaida halipatikani tu kwa kuteremsha nini inzal. Janaba lapatikana kwa kugusana hizo khatanaini tayari, kisheria au kilugha inajulikana hapo janaba tayari. Sio akasema nimekula lakini sikumeza, ati sikufika kote. Ukifika mlangoni tu basi usije ukasema hapana hairi narudi, mazali nimehairi nimerudi. Hakuna, ipo, lazima ukoge. Wa in kuntum junuba fatahharu, mkiwa na janaba kogeni. Kala Shafi'i, amesema Imam Shafi kuhusiana na haya maneno kuntum junuba fatahharu, amesema kalamu al-arab, maneno ya Waarabu, yaktadhi, yanaonyeshea anna aljanabata, ya kwamba janaba tutlaku, huitwa bilhaqiqa, kiuhakika kabisa, ala aljimai, kwa kupatikana lile tendo tu la jimaa. Wa in lam yakun fi inzal, hata kama hakukupatikana inzali, uteremshaji wa manii. Tuko pamoja? Qala, akasema fa inna kullan, kwani hakika kulla man khutiba, kila ambaye khutiba, amehutubiwa, bi anna fulana, yani atakayesemeshwa akaambiwa kwamba fulani ajnaba, amepata janaba, an fulanati, kalipata kwa fulani fulani wa kike, basi aqila, anafahamu annahu asabaha, kwamba amemwangukia. Shafahamiana kuangukia. Asabaha, amemwangukia.
Yaani Waarabu wote hivyo ndio walivyo, wanajua kwamba ukiwaambia kwamba fulani amepata janaba na fulani, basi wanaelewa anayesemeshwa hivyo kwamba huyo fulani asabaha, amemuingilia fulani.